Okay. Mambo vipi mtazamaji unayotutizama, mimi niko na mtoto wangu, yani huyu ndo the first born. Aha. Jamani, mafuta ni matamu haya, yani yana testi ya parachichi, alafu ule mlonge ulioko mle ndani, yani unakufanya sasa nitaongea mate sasa yanajaa mdomoni kwa sababu ndo kwanza yanaendaenda, unaelewa?
Ndio.
Okay, habari za maandalizi ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwako wewe, lakini kwetu sisi tuko sawa na tunaendelea kufurahi. Hebu waambie majina yako chap.
Kwa majina naitwa Nura Mohamed Ramadhani au unaweza ukaniita Mwanagenzi, yani mwanafunzi anayejifunza taaluma fulani chini ya usimamizi wa mwalimu wake. Na mwalimu wangu mimi ni Dr. Flora Lauwo ambaye tuko pamoja hii leo.
Hey. Hapa niko na nani anaitwa Betty Mkwasa. Ajaye. Ehe, hebu nipe sauti yake tuone kidogo. Twende sauti yake.
Basi naijua.
Jaribu. Tujaribu tu kama anatangaza taarifa habari.
Okay.
Ehe.
Wali gani?
Okay, huyu ni mrembo ambaye katika tembea zangu kwenye ziara zangu za wasichana ambako ninatembea kwa ajili ya kwenda kuongea na wasichana mashuleni, nilimkuta kwenye shule ya Alliance na ndo alikuwa anamaliza kidato cha 4.
Okay.
Nikamwambia wakati anasubiri kwenda kidato cha 6 aweze kuja ili niweze kumuinua zaidi kwa sababu ana kipaji si mchezo, na kipaji chake ni cha utangazaji, na aliniahidi kwamba hata akisoma lakini kazi ya utangazaji iko ndani yake, lazima pia ataifanyia kazi. Ehe, my dear, umeshakuja kwenye taasisi yetu. Kwanza nataka uambie ukweli kabisa, ulivyokuja kingozi chako kilikuwaje na unatumia nini ambacho kiko hapa mezani kwa sasa na kimekusaidia vipi?
Ndio. Yaani kwanza kiukweli napenda kushukuru sana Dr. Flora kwa sababu bila wewe kwanza nisingefika hapa nilipo. Umenisaidia sana tangia nimekuja hapa Nitetee. Yaani nimetumia bidhaa za hapa, yaani najiona siku hizi, yaani hata watu wanaponiona nasema yes, huyu ni kweli ni cute girl, ni beautiful kutokana na hizi bidhaa za Nifo Products. Kiukweli zimenisaidia sana.
Na ukiangalia kisura chako, yani kinang'aa, unajua. Kwa hiyo mpaka haya mafuta unatembea kwenye pochi au
Yaani haya mafuta mimi
unatumia nini haya yenye samli?
ya natumia mafuta yenye samli. Yaani haya mafuta nimeyafanya kama sehemu yangu ya maisha. Ninapokuwa nyumbani, yaani sehemu yoyote natembea. Na unajua tena mimi msichana siwezi nikatembea bila kitu kwenye kibegi, unaona? Kwa hiyo mafuta yangu siri yangu, natembea nayo. Kwa hiyo muda wote ndio maana unaniona nang'aa.
Yaani anang'aa, sura yake inang'aa mafuta. Haya ni mafuta ambayo ni ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe yaliyotengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Na mafuta haya huwezi kunywa, lakini haya unakunywa. Unaweza ukanunua mafuta yako ya kupikia lita 5, ukachukua hii chupa moja ukamimina kwenye yale mafuta, yanakusaidia kuiua kabisa ile tatizo la cholesterol. Kwa hiyo yale mafuta ukiyatumia unakuwa una amani kabisa kwa sababu yanakuwa yameshauawa ile cholesterol iliyoko ndani. Lakini haya yametengenezwa kwa ajili tu ya kupaka mwilini. Haya yamechanganywa mafuta ya ng'ombe ambayo pia kuna mlonge na kuna avocado. Mafuta haya ukiyapaka kwenye ngozi ndio unafanana na ngozi yako inakuwa kama ya mrembo wangu Nuru hapa. Lakini usoni ukimuona amepaka mafuta bila poda, bila chochote. Kwa hiyo ukiangalia ngozi yake ana ngozi ya mafuta, lakini kwa sababu ananawia sabuni iliyotengenezwa na maziwa ya mbuzi inamsaidia kuwa na rangi moja, lakini rangi moja yenye mng'ao, kwa sababu hii ni whitening, na akishapata ule mng'ao wa rangi yake akipaka mafuta, hata kama ngozi yake ina mafuta, akaenda kupaka mafuta haya ambayo ni ya mimea na ng'ombe, hayana shida kabisa. Kwa hiyo hongera darling.
Asante. Yaani kiukweli kwanza nikitumia hii sabuni naona kwanza mabadiliko.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ngozi yangu ilikuwa ina nanili fulani hivi. Lakini tangia nimeanza kutumia hii sabuni nimeona kuna mabadiliko katika ngozi yangu. Yaani imekuwa kama mnavyoiona hivi.
Na pacha mwenzio anatumia pia?
Wote tunatumia kwa sababu siwezi kutumia kitu peke yangu. Najua hichi kitu ni kizuri, lazima nimhamasishe pacha yangu, lakini pia lazima nihamasishe pia na jamii. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wameniuliza, Nura, siku hizi unatumia nini? Naambia mimi natumia bidhaa za Nifo Products ndio zinanifanya nakuwa hivi kama mnavyoniona.
Okay. Na yule pacha yako mnafanana copy.
Yeah.
Yeye anapenda nini?
Kiukweli yani kupenda kwa nini yani?
Yaani yeye hobi yake ni nini? Wewe unapenda utangazaji, yeye
Yeye matarajio yake ni kuja kuwa pilot.
Pilot. Pilot plus mtangazaji. Aha, kazi ipo. Basi mtazamaji wetu tunafurahi kwa sababu umeendelea kutufuatilia, lakini kitu imekamata soko kabisa ni kitu inaitwa sabuni ya kopo, sabuni ya matunda. Hii kitu imekamata soko kubwa sana, na sio Tanzania tu, hata nje. Nimepata message nyingi, nimepata simu nyingi kutoka nje. Ukiingia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Nitetee TV Online, kuna message na comment nyingi sana, watu wanashukuru jinsi ambavyo bidhaa zetu zinafanya kazi tena kwa haraka kubwa kabisa. Lakini pia nimepata message kutoka kwa baadhi ya wadada, wanasema walikuwa hawawezi kuvaa singlet, makwapa yao yalikuwa meusi, lakini pia walikuwa na sugu kwenye mikono, lakini pia wengine wanasema mikono yao ilikuwa ni migumu, lakini mikono imekuwa milaini. Lakini zaidi nafurahi kwa sababu nimepata wadau wengi ambao wanakunywa haya mafuta na wana detox vizuri. Ukinywa haya mafuta yanaenda kukusaidia kudetox, kuondoa uchafu uliopo kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo mimi kama Flora ninakunywa chai yangu ya Nifo Miracle Chai, lakini ninatumia na mafuta ya avocado pamoja na mlonge. Na usiku nikitaka kulala napaka mwili wangu wote mafuta ya samli ambayo yamechanganywa na mlonge na avocado. Tupate break fupi pia na sisi tuweze kunywa chai ya Nifo Miracle Chai, alafu tukirudi tutakwambia tumejipanga vipi kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Christmas na mwaka mpya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ni chai ambayo nadhani kwa wale ambao mmeshatumia hii chai mnaelewa ninachokiongea. Chai hii ukweli nilikuwa natetemeka juzi, nilikuwa najisikia vibaya, yani sielewi nimekuaje. Unajua ukiwa na headache, ukiwa na stress, una msongo wa mawazo, kunywa hii chai. Yaani kunywa hizi chupa lita 2. Yaani kunywa, pumzika, kunywa mpaka ukisha lita 2 zimeisha. Ukimaliza kama hali sinzia kama 1 hour, kama saa moja au nusu saa. Ukishtuka, ukianza kwenda washroom kwenye haja ndogo, haja ndogo, haja ndogo, inakusaidia kuondoa ile stress ulionayo, inaondoa sumu ulionayo, yani inakuondolea matakataka kibao, inasaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye miili yetu. Vitu zaidi ya 200 hii chai inasaidia. Kwa hiyo hii sio lele mama. Yani nimepata simu moja kutoka India.
Ananiambia nilikuwa natakiwa kufanyiwa operation ya alikuwa na uvimbe kwenye, ni mwanaume. Kwa hiyo alikuwa na uvimbe, si ni I don't know ni tezi dume ama nini.
Ndio.
Lakini aliniambia nilikuwa natakiwa kufanyiwa operation, nimefuata maelekezo yako ya chai, amekunywa haya makopo 5, ameniambia operation ameambiwa afanyiwi tena, anapewa dawa za kumaliza kuondoa ile tatizo. Unajua nini? Ni chai.
Yeah, ni chai. Unajua nini Dr. Flora? Hata mimi juzi kati kulikuwa na mtu anasumbuliwa sana na maradhi ya kisukari. Nikamwambia usijali, yupo mtatuzi. Nikawa nimemnunulia hii chai tu, yani kama zawadi, unaona, nikawa nimempelekea. Kumpelekea nikamwambia unatakiwa utumie hivi, utumie hivi. Basi huwezi amini, katumia ile chai kwa muda wa wiki 2, lakini sasa hivi ananishukuru, anasema kiukweli chai za Nifo Products zimeniletea mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu.
Shukrani, naomba tusiongee sana. Huu ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Tuna ofa ya nini mama?
Tuna ofa ya Charm and Glow.
Inafanya nini waambie?
Yaani kiukweli hii Charm and Glow kwanza ni herbal facial kit. Yaani ubunifu katika urembo, hatua 5, thamani ya ngozi yako. Unapotumia hii Charm and Glow inasaidia kuifanya ngozi yako kuwa nyororo, nzuri na yenye afya. Lakini pia unakuwa unapendeza hata kwa watu. Naona hata Dr. Flora hapa ananishangaa nini, lakini siri yangu nyingine nimetumia Charm and Glow.
Unatumia mara moja kwa wiki.
Ya, natumia mara moja kwa wiki.
Na unapoitumia una feel nini kwenye ngozi yako?
Yaani kiukweli najisikia kwanza raha, najisikia vizuri. Yaani kiukweli hicho ndio cha muhimu zaidi.
Naomba niongee na wale ambao ni over 40 kama mimi. Ukishakuwa na miaka zaidi ya 40 ujue unaenda kuitwa bibi. Maanake umeshavuka kwenye mama, unaenda sasa kwenye bibi. Ushaanza kuitwa bibi. Kwa sababu miaka 40 si unajua una wajukuu jamani. Lakini kinachokuonyesha wewe ni mzee, cha kwanza macho, ngozi, muonekano wako wa uso. Utafanya plastic surgery, lakini kuna mahali lazima tu utaonekana. Kuna wasanii wanapenda sana kufanya plastic surgery, lakini uzee bwana haukimbiwi.
Ni kweli kabisa.
Sasa ukishaona wewe unataka kuwa mzuri na uendelee kuvutia, hakikisha unafanya facial angalau mara 2 kwa mwezi. Kama kila wiki unashindwa, fanya mara 2 kwa mwezi.
Yes.
Kama alivyosema Nuret, hizi ni hatua 5 ambazo ni za muhimu na maana kwenye afya ya ngozi yako. Unapofanya hii mara moja kwa wiki, inasababisha ngozi yako inajaa. Kama ukiona ngozi yangu mimi inang'aa, yani inang'aa, inakaa umaji maji, ni kwa sababu ninafanya hii facial.
Ndio.
Na hii facial sasa hivi tuna ofa, yani unapata hizi boksi 4 kwa shilingi 10,000 tu, ambapo hii boksi moja tunauza shilingi 10,000. Kwa hiyo hizi zinatoka India, hatutengenezi wenyewe, na zinatengenezwa na matunda tupu. Hazina kitu kingine humu ndani. Hazina kiambato sumu, hazina hydroquinone yoyote. Na ukiitumia kwenye ngozi yako unaifeel na unaona ngozi yako jinsi ambavyo ina glow. Maana ya charming ni unakuwa charming, lakini glow una glow na ngozi yako. Asante sana, siku ya leo tumefurahi kwa sababu umetusikiliza mwanzo mpaka hapa ambapo tunakwenda kumaliza. Lakini niambie, kuna kitu ambacho tunatamani kuambia kinachohusiana na siku ya Christmas?
Ya, kiukweli kitu ambacho ninapenda kuambia watazamaji wa Nitetee TV ni kwamba tu fikeni Nifo sasa hivi mjipatie bidhaa nzuri kabisa ambazo zitabadilisha muonekano wako wakati huu wa sikukuu. Najua wakati huu wa sikukuu mabinti, vijana, kila mtu anapenda kupendeza. Kwa hiyo utapendezaje? Fika Nifo ujipatie product nzuri kabisa zenye umahiri na weledi nchini Tanzania, na hauzipati sehemu yoyote isipokuwa Nifo, au sio mami?
Umetisha, umetisha, umetisha mwanangu. Jamani, tuko kwenye maonyesho pale Furahisha. Hizi bidhaa zinapatikana pale, lakini kwenye supermarket za Nono zote bidhaa zetu zinapatikana, lakini kwa mawakala wetu Tanzania nzima bidhaa zetu zinapatikana. Afghanistan tumefikisha bidhaa, Australia bidhaa zetu zimefika, Marekani, Sweden kote bidhaa zetu zimefika, Kenya, Rwanda, Burundi, hizi nchi za Afrika hakuna nchi ambayo bidhaa zetu hazijafika.
Sweden.
Lakini nashukuru pia 99.0% wengi wanarudisha matumaini na kwamba bidhaa zetu zinafanya kazi vizuri sana. Sasa unasubiri nini wewe kutumia? Unajua kuna watu wako Tanzania na hawazijui.
Ni kweli kabisa.
Nilikutana na mtu anaumwa miguu. Nikamwambia, he, shida. Yeye naumwa miguu. Una miaka mingapi? Eti 38. Unaumwa miguu? Akaniambia yeye miguu inaniuma, niliambiwa ni gout sijui nini. Nikamwambia my dear, chukua hii chai nenda kachemshe unywe. Siku hizi ananiambia, Heshima imekuwepo kwenye miguu yake. Sasa wewe uko Tanzania unasubiri nini? Thank you very much. Kuna mengi mengine. Nikitoka hapa ninakwenda kwenye kazi ya jamii, utaenda kuona ninakutana na nani. Endelea kusubscribe, lakini pia gonga ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakitupia kwenye runinga yetu ya Nitetee TV Online.